Namna, kuna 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 namna. Imba na mimi. Kuna namna, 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 oh, Bwana amefanya, kuna namna, Bwana ametenda, kuna namna, kuna namna, oh, one more time, kuna namna, Bwana, kuna namna, Bwana,
Kuna namna,
oh, sijui kwa nini ulinipenda ukanifia, sijui kwa nini alitupenda akatufia.
kuna namna,
Imba, kuna namna,
kuna namna, kuna namna,
kuna namna,
kuna namna,
kuna
kuna namna, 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 kuna namna,
kuna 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 namna, kuna
kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna,
kuna hallelujah,
kuna namna, kuna namna,
kuna namna, Bwana ametenda, Bwana amefanya,
kuna namna, kuna namna,
hallelujah,
kuna namna,
kuna namna watuwezesha, kuna namna watuinua, kuna namna watuwezesha Bwana, kuna namna watuinua, kuna namna, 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 kuna namna. Everybody say
namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna,
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Juu namna hii, sema haleluya, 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 haleluya. Glory. Hallelujah. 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 Katikati ya madeni ninasema haleluya. Haleluya, haleluya. Katikati ya magonjwa ninasema haleluya, haleluya, haleluya. Katikati ya uhitaji ninasema haleluya, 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 haleluya. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Woo! Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Katikati ya huzuni ninasema hallelujah, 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 hallelujah. Oh, glory. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Woo! Ah, yeah. Thank you, Lord. Woo! Glory. Hallelujah. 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 Glory. Glory, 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 glory. Wewe Bwana ni Mungu wetu. Tunapenda unavyoishi ndani yetu. Tunapenda unavyoishi ndani yetu. Tunapenda unavyoishi ndani yetu. Tunapenda sana. Tunapenda kukuabudu, kukusifu kwa sababu ya pendo lako kwetu. Ni wewe ulitupenda kwanza. Katikati ya haya uko pamoja nasi. Ni kweli madeni yanatishia, lakini uko pamoja nasi na uko upande wetu. Ni kweli hata hizi kodi zinatishia, lakini uko pamoja nasi na uko upande wetu. Ni kweli hata haya magonjwa yanatishia, lakini umesema uko pamoja nasi na hautatuacha hata ukamilifu wa dahari. Ni kweli Bwana, ni kweli kuna hali mbalimbali zinatisha, lakini furaha yetu ni kwamba uko pamoja nasi, unakaa ndani yetu, unaishi ndani yetu, unatenda kutoka ndani yetu. Asante. Thank you, Lord. Piga makofi yako wakati namkaribisha mzee wa neema. Wow. Yeah. Cheza, shangilie Bwana. Mzee wa neema anapokuja aseme nasi. Rabahate busatara mandele busatara. Glory.
Challenge. Kuna namna. Mwambie jirani yako kuna namna. Yeah. Kuna namna. Namshukuru Mungu kwa sababu iko namna. Na mimi naiona namna sio ya kawaida. Sijui kama wewe unaiona, mimi sijui. Na sijui unawazaje kwenye mazingira yanayokuzunguka. Sijajua. Lakini mimi katikati ya mazingira nilionaga kuna namna. Mpaka leo naona kuna namna. Kipindi tunaondoka tunaenda Amerika kupokea tuzo ya ubora wa bidhaa za Grace Product. Wiki hiyo hiyo tukapokea email nyingine kwamba katika utafiti uliofanywa na shirika lingine la kimataifa, shirika kubwa tu, na lenyewe makao makuu yake yako si ni Marekani, Marekani au Uingereza, sikumbuki vizuri, sikumbuki ilivyosema. Wakasema kwamba katika utafiti uliofanywa imeonyesha kwamba Grace Product wanayo shampoo moja ambayo imetokea kuwa shampoo namba 1 katika soko la Tanzania. Kwa hiyo nao wanataka kutoa medali yao. Nikasema, what is this? Na ndio tunataka kuondoka. Nasema okay, nikamwambia wife twende tu, twende, afu tukirudi tutaishughulikia hii. Tumeenda, tumerudi, hatujaiwazia, hatujaifungua hiyo email wala hatujaangalia tena. Leo inasema kuna namna, me I don't know what is happening. Leo asubuhi tu nimetoka kwenye kipindi Clouds. Nimefika, nimekaa pale namsubiri mama na kunywa chai na nini. Niko nafungua email nasoma. Angalia kuna email imekuja. Imeandikwa International Business Magazine. Hello? International Business Magazine. Ndasema tu ningekuwa nayo hapa simu ningeisoma hiyo email. Asubuhi hii, naongea asubuhi hii. Makao makuu yake yako Marekani. Wanasema kwamba akaelezea kuhusu hiyo business, International Business Magazine ni gazeti la kimataifa linaloandika kuhusu makampuni mbalimbali ya kimataifa duniani, ambapo kila mwaka kuna kampuni moja linashinda. Alafu hilo kampuni ndio linakaa juu ya magazini hiyo. Alafu hilo gazeti linachapishwa linagawiwa dunia nzima. Alafu katika hilo gazeti kampuni ambalo lenyewe limeshinda kuwekwa juu ya magazini hiyo ni Grace Product Limited. Nasema, what is this? Hiyo ni email ya asubuhi hii. Nasema this is too much. Kwa hiyo alikuwa anaimba kuna namna naelewa sana anachosema. Kuna namna. Kuna mahala fulani utukufu wa Mungu unadhihirika sio wa kawaida. Sio wa kawaida. Wakati naenda Amerika, mimi ngoja nikwambie, nilikuwa naenda lakini nilikuwa najua hapa kuna usanii.
Trust me. Nilikuwa naenda lakini najua hapa kuna usanii. Lakini nataka nikauone. Kwa nini sishuhudie? Nikauone tu. Kama hakuna usanii nitakutana na watu wengine. Hao waliotajwa humu. Ushanielewa? Watakuwepo. Nitawasikia. Kama kutakuwa na usanii nitajikuta mimi na Wamarekani fulani ambao wamepikwa pikwa pale wapo. Lakini hicho kikuta nilishangaa. Kuna kampuni moja la Kichina, jina limenitoka. Hilo kampuni ni kati ya makampuni makubwa kabisa China. Na yenyewe ilikuwa ni moja ya kampuni ambayo limezawadiwa medali kama ya kwetu. Akawa anaelezea turnover ya business yake yule bwana ni dola bilioni 6 kwa mwaka. Hivi unaelewa ninachosema? Kampuni moja kwa mwaka anafanya business ya dola bilioni 6. Alafu mmekaa safu moja na yeye. Eti, akasema what? Hivi huyu Mungu, are you crazy? Are you crazy? Crazy. Nisimame na huyu mtu anafanya business ya bilioni 6 dola, sio shilingi, dola. Ana mameli, sio ana manini, sio anafanya, yani mpaka nimeogopa. Nikasema sio utapeli kumbe. Why? Kuna namna. Kuna namna. You guys tap. Wewe nikwambia tap, nikisema tap maana yake kutap, kutap maana yake ni kugema, si ndio? Kutap ni kugema. Gema kwenye hilo. Kuna namna, yani kaa kwenye mkao kwamba kuna namna. Yaani usikae mkao ovyo ovyo, kuna namna. Usiangalie nini kilichopo. Usiwaze tofauti kwa sababu ya mazingira yanayokuzunguka. No, no, no. Wewe amini kuna namna. Iko namna. Na sijui kwa nini amesema huyu dada anaimba, anasema sijui kwa nini, lakini iko namna. Robert, njoo ukae hapa bwana. Unakaa mbali sana, unisikii vizuri bwana. Kaa hapa. Hicho ndio kiti chako kila siku. Iko namna. Apostle, ulikuwa umenisikiliza leo Clouds? Hapana, ulikuwa uko njiani. Nimeshangaa sana umeongea kitu nilichoongea. Nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Hadi nikasema, nisikiliza saa ngapi? Lazima ukae kwenye frequency ya namna. Uwezi, Apostle amesema uwezi kuomba kazi alafu kesho yake, leo umeomba kazi jioni, kesho yake asubuhi unaamka saa 2 asubuhi. Wewe manake umekataa maombi ya kazi. Umekataa maombi ya kazi kwa sababu kazi inapatikana kwa imani. Watu wangu wataishi kwa nini? Kwa imani. Kazi ukishaiomba unaipata kwanza kwa imani kabla haijaja. Sasa lazima imani bila matendo imefanya nini? Lazima uonyeshe imani ya kazi. Unaionyeshaje? Amka mapema kama watu walio na kazi wanavyoamka. Ndio kitu ambacho nimesema Apostle. Na hichi kitu alinifundisha Mwingira. Apostle Mwingira alisema wewe acha ujinga. Ngurumbili anasema acha ujinga, uwezi ukasema unataka ufanikiwe afu unalala mpaka saa 2. Afu unakuwa kwenye maombi unasema unatafuta kazi. Unalala mpaka saa 1, unalala saa 12, eti saa 12 hujaamka afu wewe unaomba kazi. Acha. Kwa nini haukai kwenye imani? Imani pasipo matendo imekufa. Hello? Kwa hiyo gema, tap. Gema kwenye kuna namna, iko namna. Yaani mimi sijui, mimi I can't tell, mimi siwezi kueleza iko vipi, lakini iko namna. Wote mnaonisikiliza sasa hivi mlioko humu ndani, Walioko online kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye redio mikoani Morogoro, Dodoma, Tanga, wapi kote, nazungumza iko namna. Iko namna. Yaani inatakiwa ukae kwenye hiyo namna. Hiyo namna ni ipi? What is this? Maana mwingine ana sasa huyu naye mchungaji, wewe na namna yako na namna. What is this? Hii namna gani hii? Tusome scripture. Iko namna. Si tutembee na Waefeso kidogo. Tutembee na Waefeso kidogo. Tuone namna kidogo tu. Dola bilioni 6. Hivi unajua hivi serikali dola bilioni 6 ni trilioni ngapi? Ha? Trilioni 1 point something. Ha? Ukipiga ni zaidi, nafikiri ya trilioni 1 ni zaidi. Trilioni 2 na kitu. Si ndio? Ni bajeti za wizara fulani. Ushanielewa? Ni bajeti za wizara fulani. Alafu unawekwa nayo, yani kwamba mko sawa tu. Mnapiga picha wote, unachukua business card yake, anakupa ya kwake. Anakuambia ukija China njoo. Imagine, jamani, when you come to China, please come. Come. Yani the tycoon anakuambia come, come. What to do? Kaambia huyu jamaa angejua naongea naye. Huyu jamaa. Ha? Sio joke, ndivyo ilivyo. Kwa nini? Kuna namna, yani kuna namna, kuna namna imekaa. Kuna namna fulani ambayo mimi nilionaga huko nyuma zamani. Niliiona nikawa natembea nayo hiyo namna. Nasema iko namna, mimi I don't know bwana, lakini najua iko namna. Iko namna, natakiwa nitembee kwenye hii imani. Nitembee kwenye hii imani kwamba kuna namna, kuna namna katika miaka 100 kuna namna nitazaa. Ushanisoma? Kuna namna nitazaa. Yani kaa kwenye hicho. Yani usiangalie miaka 100, angalia kuna namna nitazaa. Kivipi? I don't know, I don't care how, lakini kuna namna nitazaa. I don't know, let's try to connect. Ngoja tujaribu kuconnect hii kitu. Hii kitu tujaribu kuiconnect. Hebu soma Waefeso 1:3. Mic hakuna. Atukuzwe Mungu. Weka hapo kiti. Kaa hapo hapo.
Efeso 1:3.
Kaa hapo hapo.
Nitasoma. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
Hello? Hello? Amefanyaje? Mimi sijasikia vizuri. Apostle amefanyaje? Kwa baraka zote. Aliyetubariki kwa baraka zote. Sio nusu, brothers.
zote
Zote. Aha.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Aha. Aha. Hiyo sijasikia vizuri. Hiyo sijasikia vizuri.
Anasema
Ili?
hivi, Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu.
Ili tuwe watakatifu. Mwambie jirani yako umechaguliwa ili uwe mtakatifu. Hey, yani unakuwa mtakatifu sio kwa sababu umetaka kuwa mtakatifu, ila umechaguliwa. Unajua Mheshimiwa John Pombe Magufuli waga tu anakaa tu na mafaili hivi anayaitisha au anawajua watu fulani, mimi sijui anafanyaje, lakini at the end of the day anachagua. Hello? Anafanya nini? Anachagua tu. Anasema namchagua Peter, namchagua Yohana, namchagua Juma, namchagua Hamisi. Yani anachagua ili wawe nani? Ili wawe nani? Wawe viongozi katika hizo sehemu anazowachagua. Wale jamaa hawajataka kazi anazoteua rais, watu hawaombi, hawapeleki maombi. Au wanapelekaga maombi apostle? Presidential appointment zote sio za maombi. Ni yeye anavyoamka na kutaka anavyofanya. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kujisifu kwamba say mimi no. Jamaa ameamua tu. Jamaa ameamua fulani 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 anafaa, fulani anafaa. Sasa naye huyu jamaa mmoja anaitwa Mungu. Mwambie jirani yako kuna jamaa mmoja anaitwa Mungu. Muumba wa mbingu na nchi. Ameamua kwa makusudi tu kukuchagua wewe ili uwe mtakatifu. Yaani sio kwa sababu umefanya chochote. Kaamua. Bwana nimekuchagua uweje uwe mtakatifu. Hivi unajua kuna process fulani waga jamaa wanafanyaga hapa duniani ya kuchagua watakatifu. Mnaifahamu? Au haipo jamani? Hawachaguliwagi? Hawachaguliwagi? Wanachaguliwa. Wanasema fulani saa hizi tunamchagua awe. Hiyo ni process ya kidunia wanayofanya. Lakini Mungu aliamua kutuchagua sisi tuwe watakatifu. Hebu malizia pale, soma pale mbele, soma pale mbele, kuna kitu fulani.
Watu wasio na hatia mbele zake,
Ngoja. Alituchagua tuwe watakatifu, watu wasio na hatia. Yaani ulikuwa na hatia, lakini baada ya kukuchagua anakufanya usiwe na hatia. Sio kama amenielewa Peter nilichosema. Sijakusikia.
Ni Mtakatifu Peter.
Sio kama unanisikia Mtakatifu Peter. Sawa. Nimerekebishwa hapa. Kwa sababu ametambua kwamba amechaguliwa. Kwa hiyo swala la kuwa mtakatifu ni swala la kuchaguliwa. Endelea kusoma.
watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo.
Ngoja hapo. Halo, subiri hapo. Katika pendo wamefanyaje hapo?
Watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Watu wasio na hatia mbele zake katika, watu wasio na hatia mbele zake katika nini?
Pendo. Pendo.
Pendo. Endelea.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
Endelea.
sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Ngoja ngoja ngoja. Nisome vizuri hiyo ukombozi wetu.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, masamaha ya dhambi,
Unapunguza msamaha mmoja. Mahasamaha. Mwambie jirani yako masamaha.
masamaha.
Yaani ni mengi. Mwambie unlimited. Hivi si mnajuaga lile bando alicha. Masamaha haya hayachachi. Unlimited. Endelea.
Tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Nani anajua neema ya Kristo ilivyo nyingi ni kiasi gani? Kuna mtu mmoja anaweza kujua neema ya Kristo wingi wake? Mtakatifu Peter. Neema ya Kristo wingi wake ni kiasi gani? Ngoja nikwambie, kama kuna mtu mmoja anaweza kufigure out idadi ya neema ya Kristo, ndiyo idadi ya masamaha yaliyopo juu yako. Yaani kama neema ya Kristo ni 10, then hauwezi kusamehewa zaidi ya mara 10. Kama neema ya Kristo ni 100, basi huwezi kusamehewa zaidi ya 100. Kama neema ya Kristo ni 1000, huwezi kusamehewa zaidi ya 1000. Kama neema ya Kristo ni unlimited, basi na wewe unasamehewa unlimited. Hakuna kikomo cha msamaha. Jamaa mmoja akamfuata akamwambia Yesu, mi bwana, kuna ndugu yangu ananikera wewe. Hivi, hebu nipe kipimo. Nipe kipimo. Hivi ndugu namsamehe mara ngapi? Mwisho kwa siku. Yaani mara ngapi naruhusiwa kumsamehe? Baada ya hapo niwe kimenifika hapa kwenye shingo. Mara ngapi? Yesu alimwambiaje? 7 mara 70 kwa ngapi? 7 mara 70 kwa ngapi? Kwa siku. Sasa hiyo ndio neema. Sijui bwana, sijui ndio figa ya neema ya Kristo kwa siku. Neema ya Kristo ni 7 mara 70. Ziko ngapi? 400 na ngapi? 400 na ngapi? Yaani ukikosa zaidi ya 490 kwa siku, then neema inakuacha. Hello. Mimi sijui kama umenielewa ninachosema. Endelea kusoma bwana. Leo tunamsoma wa Efeso.
Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Eti Mungu amezidisha neema yake kwa hekima na ujuzi. Hivi ujuzi wa Mungu nani anaujua? Nani anaweza kupima ujuzi wa Mungu? Sasa Mungu ameweka ujuzi wake wote katika hiyo neema. Ujuzi wake wote. Yaani sijui bwana, sijui. Yaani Mungu amekaa, eti Mungu ni mtaalamu mjuzi. Mungu mjuzi, anachunguza sasa, amekaa anachunguza sasa Mungu, anaangalia anasema makosa. Nachunguza makosa ambayo mimi natakiwa niyasamee. Natakiwa niyasamee yote. Sasa nachunguza isije likatokea moja nikalikosa. Imagine Mungu amemisi moja ambalo ni la kwako. Lipo hawalipo? Think big guys. Kwa ujuzi na hekima yote ya Mungu, sio ya binadamu. Na kwa ujuzi na hekima yote ya Mungu. Endelea.
Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake
Akiisha kutujulisha siri. Kuna siri, endelea.
sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia.
Na vitu vya duniani pia.
Naam, katika yeye huyo. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi,
Endelea.
huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Na katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Hello. Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini 2:11. Kwa ajili ya hayo.
2:11. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
Nazungumza na watu fulani wa mataifa wananisikiliza huko redioni, wananisikiliza wapi na wananisikiliza hapa sasa hivi. Watu wa mataifa mliokuwa kwa jinsi ya mwili. Endelea.
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo.
Hello. Hapo hapo. Zamani mataifa wote walikuwa hawana nini?
Kristo.
Hawana Kristo. Hawana Mungu. Endelea.
Mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Yeah.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Hello, endelea.
Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja.
Hello, tuliokuwa wawili kuwa
mmoja. Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Ngoja hapo hapo. Akakibomoa. Anazungumza habari ya watu fulani waliokuwa wawili wamekuwa mmoja. Walikuwa wawili wamekuwa Walikuwa wawili wamekuwa Walikuwa wawili wamekuwa
mmoja. mmoja. mmoja.
Kivipi walikuwa wawili? Azungumzii watu wengi, unajua azungumzii watu 10 hapa. Anazungumza watu wawili tu dunia nzima. Dunia nzima kuna watu hao wawili tu. Ndio nazungumza nao leo. Wanaonisikiliza, watu wawili tu wapo dunia nzima. Lakini nia yake hao watu wawili wasiwe watu wawili, hawe mtu mmoja. Hataki wawe wawili, anataka awe mtu mmoja.
Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Hao watu wawili wametengwa na kiambaza cha katikati.
Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake.
Hello, kiambaza hicho unaitwa uadui. Uadui ndio unaosababisha watu hao wawili wa dunia nzima wawe wawili. Kwa sababu ya uadui. Hello? Kwa sababu ya nini?
Uadui.
Ya uadui. Endelea.
Ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo.
Too much. Kwa hiyo kiambaza cha kati na kitu kilichokuwa kinaleta uadui ni nini?
Sheria.
Ni sheria ya amri na maagizo. Akaondoa. Anasema akafanya nini? Akaondoa. Endelea.
Ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake.
Ngoja uone. Hapo hapo. Hao watu wawili walio dunia nzima, wawili. Nazungumza habari ya watu wawili, sizungumzi ya watu 10, sizungumzi hata watu wa familia moja. Nazungumza habari ya watu wawili ambao wanakuwa wawili tu kwa sababu kuna kiambaza cha kati. Kile kiambaza cha kati kikiondoka tu awawi wawili. Anakuwa mtu mpya mmoja. Anakujaje mtu mpya mmoja? Kwa kuondoa kiambaza cha kati, ambayo ni nini? Ni sheria na amri zake. Endelea.
Akafanya amani.
Akafanya amani.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu Katika mwili mmoja.
katika mwili mmoja.
Endelea.
Kwa njia ya msalaba. Akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Akishaondoa uadui haupo tena. Endelea.
Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu.
18.
Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja.
Katika baada ya huo uadui kuondolewa, baada ya hicho kiambaza kuondolewa, baada ya hizo sheria kuondolewa, tumepata kuwa nini? Na roho nini?
Moja.
Baba katika roho moja.
Moja, yes.
Endelea. Basi tangu
19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
Hello.
Bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Hebu kimbia. Hebu mwambie jirani yako, hebu soma vizuri. Nataka kila mtu sasa asikilize vizuri. Wewe ulio redioni huko unanisikiliza, sikiliza vizuri. Sikiliza maagizo haya ya Paulo wa Efeso 4:1. Soma pole pole.
Kwa hiyo nawasihi.
Na wasihi. Haya ni maasi, mausia, si ndio? Haya ni mausia kutoka kwa Paul, brother Paul. Si ndio? Amehusia nini?
Mimi niliye mfungwa katika Bwana. Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Mwenende kama unavyostahili. Namna wito wako umestahili nini? Endelea.
Kwa unyenyekevu wote na upole. Kwa uvumilivu. Mkichukuliana katika pendo.
Halo. Wito wenu umestahili kuchukuliana katika nini?
Pendo.
Kuchukuliana katika nini?
Upendo.
Hivi kuchukuliana maana yake nini? Kuna mtu atanisaidia?
Kuchukuliana, mwalimu. Kuchukuliana. Yaani nasema chukuliana naye bwana. Maana yake nini? Nipe tu fafanuzi ya kielimu kwa sababu wako watu wengi wanatusikiliza sasa hivi. Chukuliana naye tu bwana.
To bear each other.
To bear with each other. Yaani kubebana na kila mmoja. Yaani kwamba hivi ushawahi kusikia mtu yani hilo wewe muangalie zigo. Ushawahi kusikia? Eh? Zigo, yani zigo unabebana nalo. Halo? Paulo anatusii tuchukuliane katika upendo.
Upendo.
Kwamba Mtakatifu Peter ni zigo. Inachopasa mimi nifanye nimkatae Mtakatifu Peter kwa sababu ni zigo. Ni sawa? Kiutaratibu inatakiwa nikukatae. Lakini nikichukua mausia ya wito wangu ambao ndio wito wako, inatakiwa nikuchukulie kwa nini? Kwa upendo. Yaani upendo manake nini? Ni nguvu. Upendo manake ni nguvu inayokuwezesha kuchukua mzigo. Naongea sana. Upendo manake ni nguvu inayokuwezesha kubeba mzigo ambao haubebeki. Yaani kuna clip moja nimeisikia. Sikumbuki, sijui ilikuwa kwenye saa ya neema ya muhimu. Kuna mtu alinitumia, sijaiona kwenye saa ya neema. Kuna mtu alinitumia. Yule ni Muhindi, unajua ni Muhindi, tena nafikiri Mbudha kwenye dini fulani ya Kibudha huko. Anazungumza habari ya hali ya kibinadamu inayowatawala watu na kusababisha kuona watu wengine hawafai. Akaeleza akasema, unajua kuna watu wengine wanaona wakiendesha Bentley. Akaeleza Bentley, yani Bentley ni aina gani, ni aina fulani ya gari ya kifahari ya Kimarekani. Akiendesha Bentley anajiona yuko juu sana kuliko mwingine anayeendesha Volkswagen. Lakini kuna kitu kimoja anasahau kwamba yeye anaendesha Bentley, anapanda gari na yule ile waliokwenda. Lakini huyu anajiona yeye yuko juu kuliko huyu. Sasa akawa anaelezea hali hiyo inasababishwa na mtu ambaye ndani yake anakosa nini? Upendo. Ile clip I wish ni ngoja nikiikuta nitairusha kwenye groups afu tuione. Tutoke huko. Kwa hiyo upendo ni nguvu ambayo inamwezesha mtu kubeba mzigo. Kubeba nini?
Mzigo.
Kubeba mzigo.
Mzigo.
Hem, tuende faster tumalize hii kitu. Kuna kitu nataka nione kama kina connect. Endelea.
Namba 3. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja.
Hello. Endelea.
Na roho mmoja. Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito
Hifadhi. Hello. Na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa roho. Kuna kitu kinaitwa umoja Kuna kitu kinaitwa umoja Sasa huu umoja wa roho unatakiwa ujitahidi kuuhifadhi, na unauhifadhi tu katika kitu kimoja tu, upendo.
wa roho. wa roho.
Yaani bila upendo hauwezi kuhifadhi. Ni sawa sawa na kuchukua mboga, nyama ambayo iko fresh kabisa, ukapeleka kwenye jokofu ambalo halijawashwa. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Jokofu maana yake mmezoea wengine Kiswahili, Kiingereza, si ndio? Friji kwa Kiswahili inaitwa jokofu. Yaani unachukua mboga umeichukua pale bucha, alafu unakuja unaiweka kwenye jokofu ambalo halijawashwa. Maana yake unachotaka ni nini? Mboga itaoza, ukija kesho utakuta inanuka. Kwa nini inanuka? Kwa sababu kulikuwa hakuna nguvu ya kufanya nini? Ya kupooza. Sasa anatuambia hapa kwamba iko nguvu tukijitahidi sana kuhifadhi umoja wa imani. How? Umoja wa imani utauhifadhi kwa kutumia nguvu ya upendo ambayo ndio jokofu. Halo? Unatumia nguvu ya nini? Ya upendo. Kwa hiyo anasema unauhifadhi umoja wa imani. Wewe kumbe kukiwa na upendo kuna kitu kinaitwa umoja.
Yaani manake kuna kitu kinajengeka kikubwa tofauti. Upendo ukiondoka, kuna kitu kinatokea kinaitwa utenganifu. Huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Manake kunatokea nini? Panatokea nini? Huyu ameenda huku, huyu ameenda huku. Manake imetokea nini? Mafarakano, kubomoka, si ndio vitu kama hivyo? Endelea, tuna connect sasa hivi.
Namba 4. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja, la wito wenu, Bwana mmoja.
Katika tumaini moja, katika wito wenu. Ngoja. Huko usiende. Huko usiende. Rudi kwenye 2:19.
2:19. Anasema, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu
Unakuwaje mwenyeji katika umoja na watakatifu? Kwa sababu umehifadhi umoja wa nini? Umehifadhi umoja wa nini?
wa roho, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Endelea. 20.
Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Halo, linaunganishwa hata kuwa hekalu takatifu katika nini?
Katika Bwana.
Mnaunganishwaje kuwa hekalu takatifu katika Bwana? Huku anasema tufanye nini? Tuvumiliane, tuchukuliane katika upendo. Huku anasema kwamba tukikaa katika upendo tutauhifadhi umoja wa roho. Huku anasema tukiuhifadhi umoja wa roho manake ni kwamba tunalijenga hekalu takatifu katika Bwana. Kivipi? Hebu Wakorinto wa kwanza 12.
12 ngapi?
Wakorinto wa kwanza 12. Soma 12:12.
12:12 wa Korinto imeandikwa, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya viungo vyote ni vya mwili ule, navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tuliobatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Yahudi au Nasi sote tulinyweshwa roho moja.
Roho mmoja.
Ukiangalia kila anavyoenda anavyosoma anaongea habari ya moja, anaongea habari ya moja. Endelea.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja. Hapo nyuma ameongelea habari ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo si kiungo kimoja. Yaani maana yake mwili wa Kristo sio mtu mmoja. Apostle, mwili wa Kristo sio mtu mmoja. Mimi nikiwa hapa peke yangu siwezi kusema mimi ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo sio mtu mmoja. Mwili wa Kristo ni mimi na Peter, kama ya Peter. Njoo Yohana, njoo Mika, njoo Oscar, njoo. Njoo. Tukiwa tumeshikana hivi, tunasema sisi ni mwili wa Kristo. Lakini sio mmoja, sio kila mmoja ni mguu. Kristo. Huyu anayenisikiliza redioni huko ajue kwamba hapa sasa hivi tumeshikana mikono watano na tumeshikana kabisa kabisa na tumetumia nguvu fulani ambayo inaonyesha mshikamano wetu. Alafu huu nguvu hii ambayo inaonyesha ni mshikamano wetu inaitwa upendo. Halo? Hii nguvu ambayo imemshika Mika mkono wangu wa kushoto na hii nguvu iliyomshika Mita nani Peter mkono wangu mwingine, manake ni kwamba ni upendo. Naye Peter naye amenishika na nguvu nyingine na yenyewe ni upendo. Kila mmoja ana apply upendo ili jengo ambalo linaitwa mwili wa Kristo litengemae. Ili huyu Kristo akae. Yaani Kristo hatakaa endapo Mika, sasa hivi Mika akishindwa kushika. Hebu shindwa Mika kunishika. Ondoka. Unajua kwa nini Mika ameshindwa kunishika? Nguvu. Mimi nafundisha nguvu ya upendo. Yani kuna kitu fulani nimemkanyaga. Sijui kama naongea sana. Yani Yani mwili wa Kristo unabomoka kwa sababu kuna watu fulani wanakanyagana. Alafu wanashindwa kuvumiliana kwa sababu hawana nguvu ya kuwavumilisha, ambao ni upendo. Kanisa linakosa nguvu kwa sababu hiyo tu. Watu wanakosa upendo. Ngoja uone, rudi pale ukae apostol na nani, rudini mkae muone kitu fulani. Kuna kitu fulani mara nyingi waga tunasoma Wakorinto wa kwanza 13, inapendeza sana. Wakorinto wa kwanza 13 inapendeza sana ukiisoma. Lakini tunasahau kwamba Wakorinto wa kwanza 13 imetokea Wakorinto wa kwanza 12. Ushanielewa? Ambayo ndio inazungumza haya mambo. Hebu tuisome 12 afu tuingie 13 uone inavyokuja. Iko namna. Iko namna, Twende kazi.
Mstari wa 15. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili. Je, si mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia?
Imagine mwili wote jicho. Mwili unaona tu, afu hausikii. Si utagongwa na gari. Yeye ataona mbele, kumbe gari inatokea nyuma. Hebu endelea kusoma usikie huyo jamaa anavyosema, Mwili wote jicho. Endelea.
Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Yeah.
19. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
Yeah. Endelea.
Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja.
Endelea ili Yeah, 21.
Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe.
Ha. Jicho. Jicho lazima mkono, sikiliza mkono, achana mimi kabisa. Alafu jicho kabla hajamaliza kusema achana mimi kabisa, mdudu kaingia jichoni. Mkono, mkono. Wewe umeniambia una haja na mimi? Wewe umeniambia una haja na mimi? Na mimi nimeuchuna sasa. Hamna, nilizungumza tu, nilizungumza. Usitukane mkunga. Endelea.
Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe. Wala tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi.
Kichwa sasa. Kichwa naambia chana sisi miguu. Si ndio tunaona. Si ndio tunafanya?
Tunaona.
Si ndio tunaona. Sisi ndio tunafikiria kila kitu, we miguu achana sisi. Ambia sawa bana, bana kichwa, hamna maneno. Mara moto. Miguu, miguu, nihamishe. Wewe umesema huna haja na sisi. Endelea.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge.
Kwa hiyo nikwambie kuna mtu mmoja humu ndani anafikiri yeye ni mnyonge sana katika hii kazi tunafanya. Sikiliza anachosema Paul. Endelea.
Bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajiwa zaidi.
Sijui kama mnaelewa ninachosema. Iko namna. Iko namna. Naongea namna. Endelea.
Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji. Bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili.
Hello? Kusiwe na faraka katika Kusiwe na faraka katika Mwili ni unganiko wa watu.
mwili. mwili.
Mwili ni unganiko la watu. Kila unavyoona mtu mmoja anatoka kwenye mwili, ujue mwili wa Kristo. Problem. Problem. Yaani kuna mwingine unaweza kumtoa kwa sababu Anaweza akatoka kwa sababu za ukiziangalia ni kisheria zimekaa sawa tu, huyu bwana huyu hafai. Lakini kumbuka afai na ni dhaifu, lakini kila kiungo kwenye mwili na udhaifu wake ni muhimu. Utanisamee nitasema hii. Kuna kiungo kinatoaga uchafu na mara nyingi kinanuka. Apostle, si ndio? Wote mnajua kinanuka, kina harufu. Kakinuse. Kipo hicho kiungo kinanuka, ni dhaifu mno, kwa sababu hakina utakatifu wowote, kinatoa harufu. Lakini katika udhaifu huo ndio Mungu amekipa utukufu mkubwa kuliko vyote. Nenda kakizibe kile afu usikie habari yake. Wewe nenda kakizibe. Watu wanakimbiliaga hospitali wanasema vitu havitoki. Lakini mwanzo ulidharau kabisa, kinanuka. Ndivyo ilivyo kanisani, kuna watu tunawadharau kwa sababu ukiwaangalia vitu fulani wanavyofanya, wafanya nini, unataka uwafukuze kanisani kwa sababu unaona wananuka. Lakini unasahau wao ndio wanatoa uchafu. Tatizo lililopo kanisani ni hilo. Yaani watu hawaangaliani kama kiungo cha msingi kukamilisha mwili wa Kristo. Kila mtu kwa vyovyote unavyomuona alivyo ni kiungo muhimu katika kanisa, katika mwili wa Kristo. Ni very important kuliko unavyofikiria wewe. Iko namna. Yaani namna anavyowaza Mungu anawaza vile anavyowaza yeye, sio unavyowaza wewe. Endelea kusoma.
Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe.
I like this statement. Kiungo. Yaani akizungumza kiungo kitunzane kila kimoja na mwenzie, anamaanisha kila mtu mmoja amtunze mwenzie. Kila mtu mmoja amtunze mwenzie katika udhaifu wake wote, katika uvumilivu wote, kwenye nguvu ya upendo. Yaani unahifadhi kabisa. Yaani kila kitu wewe unahifadhi kabisa. Unasema no, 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 no. Ninatumia nguvu ya upendo kuhifadhi anchor. Anchor. Wangapi ni mafundi wa gari hapa? Kuna kitu tunasema anchor, si ndio? Anchor ni kitu ambacho kinashikilia. Sasa anchor tulionayo sisi ni upendo. Let's go. Endelea.
Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho.
Yeah. Kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote vinafanya nini? Wewe ukitaka kujua hicho, wewe jigonge kidole.
Huumia nacho.
Yaani tembea afu jigonge kidole vizuri. Kitu gani kinalia? Lakini umejigonga kwenye kidole kule. Unasikia, we mdomo, kwani wewe? Mbona mwenyewe ali? Kiungo kimoja kikiumia, wote wameumia. Kidole kinachofanya sasa yani maana yake ni anakipooza kile, wala kilaani. Anakipoza. Yaani unafikiri ule upepo wake ndio unakipoza kweli? Anakifariji. Kidole kimeumia. Ndivyo kanisa. Yaani Mungu ameumba viumbe vyote hivi kwa mfano ili tuelewe kanisa lilivyo. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema hapa, yani ukitaka kujua jeuri ya nyusi kazinyoe. Kazinyoe hizi. Yaani ukitaka kujua jeuri yake, si nyusi. Wewe haki ya Mungu ananisikia. Alisema usiape kwa jina lake na hapa. Utakiona cha moto. Kope tu hizi unazoziona wewe unaona hazina maana. Nenda kazitoe, au moto siku moja ukupitie ziungue fya. Afu utajua kwamba hizi kitu zilikuwa ni muhimu mno kuliko kawaida. Lakini ukuwahi siku moja kufikiria kwamba ni muhimu. Kila siku unaamka asubuhi unaondoka, unarudi jioni, hujawahi hata siku moja kusema kope Kope na kushukuru kope. Yaani bila wewe zile vumbi ambazo zingeingia ndani yangu. Kope wewe ni kiungo muhimu sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu unakiona ni dhaifu, akionekani, yani kipo kipo tu hivi. Kwa hiyo you don't feel like kusema asante kope. The church, kanisa. Endelea kusoma.
Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho.
Yeah. Endelea.
Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake
Ngoja. Nyinyi mmekuwa mwili wa nani?
wa Kristo.
Wa Kristo, na viungo kila kimoja peke yake. Yaani wewe ni Mtakatifu Peter, wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Mimi ni kiungo kingine. Yaani wewe ni pua, mimi ni ulimi bwana. Yaani wewe unanusa afu mimi nalamba. Hivi ushaona eh? Wewe ulimi ukilamba, mimi ulimi nikilamba nisiposikia ladha, haileti ladha ya kula kile chakula. Lakini pia na wewe usiposikia harufu nzuri, appetite itakuwa chini. Sijui kama mmenielewa nilichosema. Ni combination ya mwili wa Kristo. Endelea.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, watatu na watatu walimu.
Hii kitu nimeisikia mama akizungumza asubuhi. It's connecting now.
Watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa
Yes. Unasikia, ngoja nikwambie, unasikia hivyo vitu? Hivyo vitu vipo kanisani, miujiza, walimu, manabii, maposto, si manani. Hizo zote ni karama. Sikiliza karama hizi, endelea.
na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Maana wengine wanasema yule hajui kitu bwana. Wewe muangalie tu vile vile, hamna lolote yule. Achana naye. Sikiliza. Kwa nini anakupima kutokana na karama fulani anazoziona katika kanisa? Amemuona fulani basi anakupima na wewe. Lakini sikiliza Paulo anachotuambia.
Je, wote ni mitume?
Je, wote ni mitume?
Wote ni manabii?
Sio.
Wote ni walimu?
Hapana.
Wote wanatenda miujiza?
Hapana.
Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizokuu.
Hizo ni karama, lakini takeni sana karama zilizokuu. Kuna karama zipo kuu kuliko hizo za miujiza, za nini, sio za nini, sio za kufanya. Zipo karama zilizokuu. Anasema takeni sana karama zilizokuu. Twende kwenye hizo karama.
Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Paul. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Hayo hizo zote ni njia pia. Miujiza ni njia, mitume ni njia, kila kitu, maaposto, manabii, walimu, zote ni njia. Lakini leo nataka niwaonyeshe njia iliyo bora. Njia iliyo bora kuliko zote hizo katika kanisa. This is the way.
Sura ya 13.
Sura ya 13 ambayo tunaisomaga kila siku, lakini tunasahau kwamba unatakiwa uisome ukitokea kwenye 12. Utaiona 13.
Wakorinto wa kwanza 13 imeandikwa, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upato uvumao.
Mwili wa Kristo. We sema lugha utakazosema, lakini kama una upendo, kama una nguvu ya kumshika Peter asidondoke, we ni shaba ivumayo. Kwa upatu. Kwa upatu amesema.
Shaba iliayo na upatu uvumao.
Shaba iliao na upatu uvumao. Una nguvu kama una upendo, kama una nguvu ya kumshika Mtakatifu Peter, kwa sababu ameshindwa, anatakiwa adondoke, afu wewe umeshindwa kumshika katika nguvu ya upendo, sio kitu wewe. Endelea.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Vibaya sana. Anasema leo nitawaonyesha njia. Amesema nitakuonyesha nini?
Njia bora.
Njia bora. Sikiliza, njia bora. Acheni kutafuta mambo mengi. Ipo njia bora. Hiyo ndio namna. Kuna namna, kuna namna. Namna ni hiyo, njia iliyo bora. Imba utakavyoimba, lakini kama tena sio uimbe kama binadamu, sauti yako iwe kama ya malaika. Lakini kama una upendo, wewe sio kitu. Hebu soma tena, twende mbele kidogo.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini.
Pastor Caesar. Yaani hata kama ukijenga majengo kama haya mangapi na ukalisha watu wote dunia nzima, lakini kama Pastor Caesar una upendo, unajichosha. I'm talking to me. Naongea na mimi. Sijui kama na wewe. Iko namna. Hiyo ndo namna, iko njia iliyo bora. Ndio hii. Usihangaike na vitu vingi. Tembea kwenye hii njia iliyo bora hii tu. Kuna vitu utaviona sio vya kawaida. Kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako sio vya kawaida. Ukitembea kwenye hiyo njia. Endelea.
Anasema, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Haukosi kabisa, Yeah.
Upendo haupungui neno wakati wowote,
Wakati wote iko kamili. Endelea.
bali ukiwapo unabii utabatilika,
Hello. Bali ukiwepo unabii utafanya?
utabatilika. Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwako maarifa yatabatilika.
Ha. Endelea.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile iliyo kamili,
Ijapo, sio japo, naomba uiweke vizuri.
lakini ijapo
Lakini ijapo ile iliyo kamili. Nini ipo kamili? Huyu mtu anatoa unabii, huyu mtu anaponya wagonjwa, huyu mtu ananena kwa lugha za ajabu, anatoa tafsiri, anafanya nini, anafanya kila kitu. Anasema hivyo vitu vyote ni kwa sehemu tu. Lakini ipo moja ambayo ni kamili.
iliyo kwa sehemu itabatilika,
Iliyo kwa sehemu itafanya nini?
itabatilika
Itabatilika. Iko namna, namna yenyewe ni hii tu. Tembea katika upendo. Tembea tu katika upendo, utashangaa kwenye maisha yako. Yaani utashangaa, utashangaa. Mungu atakushangaza. Mungu atakuinua hujawahi kuona. Sisi ni mwili wa Kristo. Kila mmoja ni kiungo kimojawapo cha mwili wa Kristo. Kila mmoja, mimi sijajua we nani katika huo mwili, lakini we ni mtu muhimu. Japo unaweza ukajiona kwamba huna thamani, lakini ni muhimu mno katika huo mwili. Yaani tukikukosa wewe, hatuwezi kupenga kamasi, unajua. We pua, unajua. Unajua? We pua. We pua. Mimi sijui wewe unawaza we nani, lakini ni kiungo katika mwili wa Kristo na ni muhimu sana. Na hatuhitaji kabisa, na hatutataka tu wote tuseme kwamba ufai tukungoe. No, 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 no. Siku utakapo tukikung'oa, mwili utapungua. Usikubali kumng'oa mtu yoyote aliye jirani yako. Hakikisha siku zote unashikana naye katika nguvu ya upendo. Hakikisha hicho. Hakikisha hicho. Haijalishi yukoje, lazima umshike katika nguvu ya upendo. Nguvu pekee yake ambayo inaweza kumshika mtu ambaye afai ni upendo. Moja tu. Upendo. Moja tu, upendo. Upendo anasema uvumilia.
yote, yote,
Upendo uvumilia. Upendo uvumilia. Nataka nikusikie unasema upendo uvumilia. Upendo uvumilia yote.
yote.
Upendo uvumilia yote. Mtakatifu Peter. Upendo uvumilia yote. Upendo ndio nguvu pekee yake ambayo inaweza kutuweka pamoja. Hello. Hello. Iko namna. Iko namna. Kanisa linapokea poteza mwelekeo kwa sababu Upendo tu unapotea basi. Ndio maana tunapoteza mwelekeo. Upendo so yani nguvu ya kutushikamanisha. Ndio maana Zaburi 133 haitokei. Mimi sijui kama mmeisoma vizuri Zaburi 133. Funua pale, soma. Haitokei kwa sababu hiyo tu.
Zaburi 133:1. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Halo. Bwana ameamuru baraka, uzima hata milele kwenye nini? Ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Na kipo kitu kimoja tu kinaweza kuweka pamoja kwa umoja, upendo. Basi. Kwa sababu ndugu wana tofauti nyingi. Ndugu wanaweza kufanana lakini wana tofauti zao nyingi. Ndugu yangu yuko pale Edwin. Tunafanana, mtu akitokea, nikitokea, yeye akitokea, kila mtu anajua. Huyo akipitaga huko mtaani wanasemaga wanamuita Pastor Caesar. Na mimi kuna sehemu zingine nikipita wananiita Edwin. Lakini tuna mapungufu yetu mengi tu tofauti tofauti. Lakini ni nini kinaweza kutuweka pamoja? Upendo. Nimvumilie yeye, anivumilie mimi, imeisha. That's the power of love. Hebu tukae kwenye hilo kanisa, hebu tukae kwenye hilo. Afu tuone Zaburi 133 inavyofanya. Hata kwenye familia ukitaka unaona mambo yamekaa sasa, ukitaka kupuruchuka, ondoa upendo kwenye familia. Hutaamini kitu inatokea. Hautaamini. Yaani ondoa upendo kwa maana gani? Ondoa kutokumvumilia mwenzio. Hutaamini kitu kitatokea. Yaani mtapuruchuka muishe kabisa. Lakini rudisha upendo, vumilia, uone kitu kitatokea. Aliniambia nani pastor nani yule wa Moshi? Moshi Arusha. Yule pastor alikuwa ifuata. Nani? Matayo. Pastor Matayo. Nimewahi kuzungumza hii leo, nazungumza tena kwa wengine wanaonisikiliza huko hewani. Mgogo mmoja yuko Dodoma huko ameshachanganyikiwa akili. Namwambia na mwingine mtu mmoja Mgido si yuko Tanga si wapi huko. Naongea naye sasa hivi. Upendo ulikuwa umepotea nyumbani kwangu. Haupo. Vurugu ndani ya nyumba. Yohana, unakumbuka? Yohana huyu alikuwa anakaa nyumbani kwangu. Ndani vurugu, akieleweki. Baba na mama hawaelewani. Vurugu. Naenda kwa mtumishi Matayo, namwambia Matayo, mimi mke amenishinda. Matayo akaniambia niachie. Niachie. Njoo baada ya siku 2-3. Njoo Arusha. Unaelewa? Njoo wapi? Arusha. Tumeongea naye Dar es Salaam, ananiambia njoo Arusha. Nikapanda basi nikaenda Arusha kwenda kusikiliza habari ya mimi na mke wangu. Kwa sababu ndoa inatakiwa ivunjike. Kwa sababu naona vitu haviendi. Nikafika mpaka Arusha, tukaingia ibadani, tukaabudu, tukamaliza. Baadaye akanichukua ofisini kwake Matayo nko. Tukakaa ofisini kwake pale Arusha Ifata. Akaniambia Mungu amenionyesha. Amekuonyesha nini? Amenionyesha kwamba kuna mahala mnaenda mbali sana. Alafu kuna dhahabu kubwa sana iko mbele yenu, kubwa kubwa ya ajabu. Lakini hiyo dhahabu juu yake ametanda nyoka mkubwa mno. Hivi unasikia alichoniambia? Ametanda nyoka mkubwa mno ambaye anataka wameze wamalize. Lakini ukianguka atawameza mmalizike. Lakini mkisimama imara, yule nyoka atakimbia kutoka pale na mtachukua dhahabu. Mwaka 2000 na ngapi?
Eliza nimeenda Arusha. Ilikuwa na 7 hapana. Ilikuwa sio na 5. Ilikuwa mwaka 2006 mwanzoni. Hii naongea mfano wangu. Mambo yaendi, vitu haviendi. Farakano kwenye nyumba ni kubwa hujai kuona. Kila mtu kilala, huyu amegeukia huku, huyu amegeukia huku. Asubuhi tukiamka hamna hata salamu. Mtumishi akaniambia ukisimama utashinda, ukianguka imekula kwako. Na nikisimama kufanya nini? Yule ni mkeo, usimwache. Simama itakavyokuwa. Simama itakavyokuwa. Kuna mahala mnatoboza, sio pa kawaida. Ndio maneno aliniambia, kuna mahala mnatoboza sio pa kawaida. Na ibilisi anajua, anakiona hicho kitu, anasimama kwa nguvu zote kuhakikisha hichi kitu hakitokei, na anamtumia mkeo. Nikasema moyoni mwangu nitasimama, nitakaa kwenye umoja, nitampenda mke wangu, afanye atakavyofanya, anijibu atakavyonijibu, iende itakavyokuwa, nitampenda, nitakaa naye. Nikaamua hivyo. Nikaamua kutumia nguvu ya umoja ambayo ni upendo. Leo hapa nipo, yale mambo yaliisha, kila kitu kikaisha. Mke wangu ananiheshimu, mke wangu ananipenda, mimi nampenda. Dhahabu tunaiona ikifunuka si kawaida, ambayo apostle mtumishi wa Mungu alisema. Zaburi 133 inatokea kwenye nini? Kwenye upendo, sio kwenye kitu kingine. Kwenye upendo. Simama kwenye magumu kabisa, simama. Tumia nguvu gani? Upendo. Hamna nguvu inayozidi upendo. Bob Marley aliimbaga wimbo mmoja, anasema no fire can quench, no fire can quench, No water can quench this fire. Si ndio? Wimbo gani ule? Kuna wimbo fulani, kuna maneno aliyaweka, anasema upendo ni moto ambao hakuna maji yanaweza kuuzima. Ni moto mkubwa wa ajabu. Simama kwenye upendo, simama kwenye upendo brother. Iko namna, namna yenyewe ni hii tu, simama kwenye upendo. Amini. Tumia nguvu yako ya upendo pale ambapo unaona yani inashindwa, apply upendo. Utoboze. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu simama hapo ulipo. Sionagi aibu sana kusema huu mfano niliousema, kwa sababu huwaga nautumia kumjenga mtu mmoja. Mwingine anaweza kusema kwa nini sana msema mke wake kwamba alikuwa mkorofi? Na mimi naye nilikuwa mkorofi pia. Lakini at least mimi nilikuwa nakimbilia kimbilia kwa watumishi. Wewe si ulikuwa nunda. Kweli. Siku moja Yohana akaniambia, mtumishi twende tuko Mwakasege. Alafu tumefika kwa Mwakasege na tukakutana na yeye. Alafu tumekaa hapa na yeye kaja kukaa hapa. Pale ilikuwa nani pale? Biafra. Mwakasege ana mkutano pale Biafra. Tumeenda. Moto umewaka nyumbani. Tunakaa Kinondoni pale. Moto umewaka, usifanye mchezo kabisa. Hatari kabisa moto uliowaka. Lakini ipo nguvu inaitwa upendo ilitushika. Enka ikatushika hivi. Tuka survive. Mimi nasema jamani, kama mimi nawaambia ukweli, kama ndoa yangu mimi ili survive, hakuna ndoa ambayo haiwezi kusurvive. Mimi naongea ukweli.
Ilikuwa haifai. Ilikuwa haifai. Sema uzuri wetu sisi, mimi nilikuwa siendi kwetu kusema na yeye haendi kwao kusema. Tuna banana humo humo. Ila tunawaambia watumishi tu. Watumishi ndio tunawaambia. Amen. Wewe ulioko redioni unanisikiliza, ulio online na wewe ulioko ndani humu, imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwenye neno kupitia neno la Kristo. Kwa vile umesikia naamini umejenga imani. Utasema na mimi maneno haya kuactivate tu hiyo imani ambayo imeshajengeka, kuichochea. Paulo anamwambia Timotheo, chochea hiyo imani iliyo ndani yako. Stir up your faith. Sema, Bwana Yesu, nimesikia maneno haya ya kwamba mimi ni mwili wa Kristo, ni kiungo kwa Kristo, ni kiungo cha Kristo, na inawezekana kabisa ni kiungo kidogo kabisa, lakini ni muhimu mno kwa sababu mimi ni mdogo. Pia inawezekana nikope mimi nikope, kazi yangu haionekani mpaka niondoke. Siku nikiondoka, mwili wote utajua kwamba Kope ameondoka. Asante kwa kunifanya mimi kope. Asante kwa kunifanya mimi kope. Na mimi leo naahidi sitaondoka katika mwili wa Kristo, kwa sababu mimi ni kiungo muhimu sana. Nazuia vumbi mimi, nazuia wadudu wasiingie, lakini mwili wakati mwingine haujui hayo. Ila mimi kope leo nimejua kuwa mimi ni muhimu sana. Asante Roho wa Mungu kwa kunijulisha umuhimu wangu katika kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga makelele kwa ajili ya Kristo. Mungu amekubariki sana. Mungu amekubariki sana. Yeah. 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 Kuna mtu alizungumza na mimi. Sam, karibu. Nataka tuseme maneno. Nataka tuseme maneno kwa mtoto. Karibu. Tunataka tuseme maneno kwa mtoto. Kuna kiungo kipya katika Kristo. Na yeyote ambaye ana mtoto hapa mdogo, karibu tuseme maneno. Ila hawa tunaowasemea hawa ni twins hao. Waswahili wanasema hao mapacha. Apostle, karibu. Pastors. Nataka tuseme maneno.